Ati kijana Tibim, oh, kijana Tialala. Mimi nataka niwaulize, hiyo hekaya ya Abunuwasi ya Tibim na Tialala, nyinyi mumewahi kuelezwa hii Tibim ni kitu gani? Mumewahi kueleza hii Tialala ni nini? Si ni mambo tu ya ukora ama namna gani? Watu wa Busia, tunaelewana? Sisi tumesema hivi, hatutaki kucheza karata na maisha ya vijana wa Kenya. Lazima tuwe na mpango makususi, deliberate plan ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wanapata ajira, watuchangie mawazo na nguvu yao kuendesha taifa letu la Kenya, ili tuwe na utajiri na tuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kujisimamia. Watu wa Kocholia tunaelewana? Kocholia tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie, unasikia huyu mtu yangu ya kitendawili alikuwa huku hapa Bungoma, ati akasema ile shida kubwa sana ya Kenya ati ni ujinga. Sasa mimi nauliza wewe mtu ya Kocholia, bado kuna mtu mjinga hapa Kocholia? Iko mtu mjinga hapa Teso? Shida si ujinga tena bwana. Shida ni ajira. Hawa jamaa wanataka ajira, watajisimamia, watasimamia familia zao na watajenga taifa letu la Kenya. Ama ni aje my friends? Tumekubaliana? Tumesema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Wewe mwananchi wa kawaida hapa Teso, mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kocholia, tumesema kama Kenya Kwanza, mtu asidharau biashara ya mwenzake. Tumesema tunaweka pesa ya serikali mwaka huu kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Mimi nimetembea hapa Busia, nimetembea Kenya mzima, nimefanya harambee ya bodaboda ingine ya sijui mama mboga na kila mtu. Mpaka mtu yangu ya kitendawili akaanza kupiga kelele. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui amepatia milioni 2 kina mama. Sijui alipatia milioni 1 nani. Wewe jamaa, wacha kulalamika. Wewe uelewi shida ya mwananchi wa kawaida. Unalalamika shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mimi nauliza nyinyi, kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani amulipi ushuru? Si hata mama mboga analipa ushuru? Si hata mtu ya bodaboda analipa ushuru? Hata mtu ya kiosk hapa si analipa ushuru? Hawa watu wawache kiburi bwana. Kenya si yao, Kenya ni ya Wakenya wote. Na mimi natangaza nikiwa hapa Teso hii, natangaza kusema ya kwamba mwaka huu tutamalizana na madharau. So mumesikia hawa watu wanasema, oh, ati mtu ya bodaboda, ati watu wa bodaboda ni wakora. Ati wametuambia juzi ati hao wanafanya biashara ya mtumba, ati wanauza nguo ya maiti. Mumeona hiyo madharau iko hii Kenya? Mimi nataka niulize nyinyi, si tumesema kazi ni kazi? Si tumesema kazi ni kazi? Kama nyinyi mlizaliwa kwenu na ukavalishwa suit, sisi wengine wetu tumevaa mitumba, lakini bado sisi ni wa Kenya. Ama namna gani? Hata mimi nikisimama hapa, si mimi nililelewa na mtumba? Si mimi nimevaa nguo nyingi ya mtumba? Kwani mimi si naibu wa rais wa Kenya saa hii? Si mimi ndio deputy president ya Kenya saa hii? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Watu wawache madharau na kiburi, wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Kocholia tunaelewana? Mtakubali tumalizane na hii madharau mwaka huu? Hawa watu tuwasafirishe wakwende nyumbani? Hebu nione wala anasema tuwasafirishe hawa jamaa waende nyumbani. Harambee! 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 Mimi nataka pia niwaambie mpango yetu kwa mambo ya matibabu. Tumesema kila Mkenya atakuwa na bima ya afya. Wewe kama Mkenya utaenda hospitalini, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Tumesema wale wanalipa bima ya NHIF shilingi 500 kwa mwezi, tutapunguza ije shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, Kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya. Tumekubaliana? Watu wa Kocholia tumekubaliana? Sasa mimi nimefika hapa Kocholia, si ndio? Nyinyi mtanisaidia kura tutengeneze serikali. Mnakubali tutengeneze hiyo serikali pamoja? Hebu ni wale anasema tutatengeneza hiyo serikali pamoja. Tutatengeneza hiyo serikali pamoja. Mimi nauliza nyinyi. Mimi niko na maswali mawili. Tafadhali mimi niko na maswali mawili. Mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Mbili. Sasa Kocholia, nyinyi mmesema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile mimi nasema? Nasema tubadilishe katiba ama uchumi? Nasema tubadilishe uchumi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuzalishe chakula kwanza. Hebu nione wanasema uchumi. Mimi niko na swali. Mimi niko na swali ya pili. Mimi niko na swali ya pili. Tafadhali wekeni chini tafadhali kidogo. Niko na swali ya pili. Sawa sawa. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na huko juu, kampuni kubwa wanajulikana, mabwenyenye. Ati wakishafaidika itakuja chini, inaitwa trickle down. Alafu ifike huku chini baadaye. Mmengojea miaka 50 haijafika, si ndio? Mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee chini, hamjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tuendelee kupanga na juu ama tuanze na chini? Tuanze na chini. Ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, na tupange biashara yenu hapa chini, na tupange kilimo yenu hapa chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom hapa hapa, nione watu wa bottom. Haya, muniruhusu swali moja ya mwisho. Muniruhusu swali moja ya mwisho. Moja tu peke yake. Sasa Kocholia, watu wa Teso, watu wa Kocholia, mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanijibu? Sasa nyinyi mnajua, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili, ule bwana risasi moja, si mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, nauliza nyinyi, nauliza nyinyi, mimi vile nashindana na yeye, mnaona hiyo mashindano ni ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ama si hata Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo yake? Sasa mimi nataka niulize nyinyi, tuache Kenya ile mingi, wacha tuache ya Kenya, wacha tuongee ya Busia. Si yeye alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Mimi nikiwa deputy president hapa Busia, ile barabara ya kutoka Busia mpaka Malaba tumejenga, ni kweli ama si kweli? Ya kutoka Malaba Angurai hii yote mpaka Kakemeri, ingine Malakisi tumejenga, ni kweli ama si kweli? Sitima mulikuwa naye watu 14,000, saa hizi tumefikisha watu 95,000, ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake pale Bumbe, saa hii tumejenga colleges zingine 6 ikiwemo ya Chemasiri hapa kwenu, ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na ICU hii Busia, tumeweka milioni 500 kwa hospitali yenu ya Busia, tumeweka milioni 300 hapa Kocholia, ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Busia iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Kuna barabara yote amejenga hapa Teso? Kuna hospitali amefanya hapa Teso? Kuna kitu yote amefanya hapa Teso? Sitima ameunganisha hapa Teso? Si mumesema nyinyi ndio mtaamua? Mimi nauliza nyinyi, kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya Hasla kazi yake mmeona? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Si ndio? Si lazima tuambiane ukweli. Na msikuwe na wasiwasi.
Si mumeona huyu mtu ya kitendawili ameanza kubabaika? Oh, mara register, sijui hakuna kuwa register, sijui manual. Kama hakuna register manual hakuna uchaguzi. Oh, sijui ako na shida na Chebukati. Oh, sijui ako na shida na IEBC. Hii ni njama tu ya ukora kwa sababu ameona hakuna kura ya kutosha. Na mimi nataka nimwambie Kitendawili, wacha kusumbua Chebukati. Wacha kusumbuana na mambo ya IEBC. Mimi ndio nashindana na wewe. Na mimi niko tayari, mimi na wewe mundu humundu. Ama namna gani? Tuache lukumba lukumba hii kona kona ni ya nini? Ama mnasemaje? Si ndio? Ukiona mtu ameanza kupiga nduru, oh sijui kama hakuna register, yeye kwanza ndiye alikuwa amesema anataka register digital. Si ndio? Hapa katikati amepinduka anasema anataka register manual. Sasa bwana Kitendawili, si uamue kwanza unataka nini? Ama namna gani? Watu wa Kocholia tunaelewana ama tuelewani? Na unajua huyu jamaa amezoea kutisha watu. Si mulisikia alitisha Uhuru Kenyatta mpaka Uhuru Kenyatta karibu akimbie. Kama singekuweko si angetoroka. Mimi ndio nilikalia yeye ngumu. Mnasikia? Unanisikia? Sasa hiyo mambo ya vitisho mimi siwezi kukubali. Na nishamwambia tayari, nimempatia notice. Huyu mtu ya kitendawili nimempatia notice. Nimemwambia mambo ya vitisho awache. Awache kugombana na IEBC. Awache kugombana na marejista. Akuje kwangu, mimi na yeye ndio tunashindana. Na hakuna kung'oa reli this time. Hakuna mambo ya mawe, hakuna mambo ya kujiapisha. Tukimalizana na mtu ya kitendawili ataenda nyumbani polepole. Na akijaribu kufanya ile kiasi yake ya kila siku, tutamweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Aenda apumzike. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Watu wa Kocholia mnanisikia? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Si unajua hao watu tumewashinda na kila kitu. Walikuwa wanafikiri deep state, deep state tumeshinda. Walikuwa wanafikiri system, system tumeshinda. Walikuwa wanafikiri watasaidiwa na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta hajawasaidia. Si namna hiyo? Sasa wamebaki na sisi. Na sisi tuko tayari kabisa. Ukisikia mtu anaanza kupiga nduru ni kwa sababu kura yake ameona haitoshi. Sasa ile kazi kubwa wanafanya, wanaenda kutengeneza opinion polls. Oh, sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Nawaambia wacheni opinion poll. Wananchi wako tayari kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Alafu ile story nyingine wanatembeza tembeza hapa, ati wanasema hata huyu Ruto akishinda ati tutaiba kura yake. Sasa watu wa Kocholia, mimi nataka niwaulize, kama nilikwamisha kitendawili asiibe kura ya Uhuru, kwani ndiye ataiba kura yangu? Yaani nyinyi mkinipima mimi ninakaa mtu ya kuibiwa kura? Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Na msikize hii mambo ya deep state sijui system. Kwani nyinyi watu wa Kocholia, si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya? Mnafikiri iko deep state mimi sijui? Mnafikiri iko system mimi sijui? Na hawa watu si tulishindana na wao kule Msambweni? Si tuliwashinda? Si wakaenda nyumbani? Tukashindana na wao kule Juja, si tuliwashinda? Wakazama. Si tulishindana na hawa nyumbani kwa Uhuru Kenyatta pale Kiambaa? Si tuliwashinda? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema. Na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hawawezi kung'oa reli, hawawezi kujiapisha. Tutawapeleka nyumbani polepole na heshima. Na wakijaribu hiyo ingine, tumenunua wheelbarrow na mguu kubwa. Taweka juu mbio mbio mpaka Bondo. Ama nitaomba hao watu hii mkokoteni wanisaidie niweke huyu mtu nimsukume. Ama mnasemaje watu wa Kocholia? Kocholia tumekubaliana?
Mtatupatia kura zenu? Nimekuja kuomba kura ya huyu mzee wetu gavana. Tuko na Mheshimiwa Bunyasi hapa. Wapi kura ya Bunyasi jameni? Wapi kura ya jamaa anaitwa Bunyasi? Sawa sawa. Huyu Bunyasi ni mtu muungwana. Huyu Bunyasi ni mtu wa amani. Huyu Bunyasi hana fujo. Wale wengine ni watu wa fujo. Nyinyi mnanielewa? Nimekuja hapa kuomba pia kura ya huyu jamaa wetu huyu. Anaitwa Imoite. Wapi kura ya Imoite jameni? Wapi kura ya John Imoite? Wapi kura ya MCA wetu wa hapa? Boss. Huyo jamaa anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Na tuko na viongozi wengine wote. Tuko na mama wetu wa county. Huyu mama anaitwa nani? Susan Mangeni. Wapi kura ya Susan Mangeni nione jameni? Tuko na mama huyu mwingine wa Ford Kenya. Sawa sawa, Irene. Si ndio? Mtachagulia sisi mmoja ya hii wa mama. Mtaamua. Mtatupatia kura zenu. Nimekuja kuomba kura ya Hasla. Mtanipatia kura zenu watu wa Kocholia? Nimekuja kuomba kura yenu kwa heshima. Mtanipatia kura zenu? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Si ndio? Ama ni aje? Sawa sawa. Wacha nimuite Mheshimiwa Wetangula, Papa wa Roma, kiongozi wa Ford Kenya.